Niwashukuru sana waumini wa parokia ya Nundu na waumini wa parokia hii mpya kwa jitihada nyingi na ushirikiano ambao mmeuonyesha katika kipindi ambapo mlikuwa pamoja, na hivi leo tunakuwa na parokia hii. Kazi mlioifanya unaweza ukaona pale ujenzi wa kanisa. Mlianza kwa kusema kwamba mjenge ukumbi, lakini mwishowe mkaishia kufanya kuwa kanisa. Hongereni sana. Ni washukuru mapadri ambao wamehusika katika utume. Kwanza Padri Mapera ambaye ndiye alikuwepo hapa wakati hiki kigango kinaanza kuwa kinatamkwa kuwa kigango, na akahusika pia hata katika upanuzi wa eneo. Bila shaka hata waliofuata wamefanya hivyo hivyo. Kumbe tunampongeza sana, hongera sana. Padri Mahehera na yeye hakuchoka, hata wakati tulipokuwa tunaona kwamba pengine labda haiwezekani, yeye alisema Baba Askofu, inawezekana, na kweli unaweza ukaona imewezekana. Kigango kilikuwa na jumuiya 6, kimeongezewa jumuiya ngapi? 17 eti. Na wamenieleza kwamba jumuiya hizo ambazo zimeongezeka zilikuwa zenye familia wakati mwingine 60, zingine 60, zingine 50 na kitu. Kwa hiyo kwa kutumia utaratibu tulionao ambao ni maamuzi ya sinodi yetu ya Mwanza, lazima jumuiya ziongezeke. Haiwezekani kuwa na jumuiya yenye familia 60 au zaidi. Tulishakubaliana ni 8 mpaka 15, ikizidi sana labda 20. Kumbe paroko, tunakuomba sana ufanye kama ambavyo tunafanya sehemu zingine. Hivyo nawapongeza sana mapadre wote waliokuwa maparoko, lakini na wale waliokuja kusaidia wakina Padri Bujiku na wengine. Nitumie nafasi hii pia kuwapongeza. Kabla ya kuwa chini ya Nundu, nafikiri mlikuwa chini ya Nyakato, na bahati nzuri tunao mapadre wawili ambao waliwahi kuwa maparoko wa Nyakato, na pengine wanajua hata historia ya eneo hili. Yupo Padri John Siringa, asimame, nafikiri mnamuona. Lakini yupo mwingine wa majuzi juzi tu, Padri Somda Anselm. Yeye yuko Kenya sasa hivi, lakini alihusika sana na uwepo wa eneo hili na kigango kilikuwa hakijaanza, lakini maandalizi yalianza wakati wao. Kumbe tunawapongeza mapadre na kuwashukuru sana, asanteni sana. Kumbe nilishaongea kwenye mahubiri, tuendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa uwepo wa maeneo kama haya ambayo yanatusaidia ili utume wetu uweze kwenda mbele. Nilishasema ndugu zangu mapadri, nafikiri mnaona tunahangaika kweli kuanzisha parokia, na hili hangaiko lisije likawa la askofu tu, kwa sababu wakati mwingine unaenda sehemu zingine unaona kabisa eneo ni pana, lakini pengine mwingine hata hahangaiki kufikiria kwamba lazima kutakuwa na parokia nyingine itaanza.
Sasa unaenda unafika mahali eneo dogo halifiki hata ekari moja, unaambiwa milioni 90, milioni 100. Wale ambao mko kwenye sehemu ambazo zina maeneo bado yako wazi, shirikianeni na waumini mnunue maeneo. Usije ukapenda sehemu tu kwa sababu umefanywa kuwa paroko. Papende pia hata kwa maana kwamba mahali hapa baadaye patakuja kuwa parokia. Kazi hii ni yetu, tunapaswa kufikiri pamoja. Hata nyie waumini mlishasema mkiwa mahali fulani mkajikusanya huko mliko, mnaenda kwa paroko wenu mnamweleza, jamani, huko na sisi tuwe na kigango. Lakini mkisubiri mpaka maeneo yote yanakaliwa na watu, baadaye tutalazimika kupata eneo linaloweza kutosheleza parokia kwa gharama kubwa sana sana. Unaona? Kwa hiyo huo ndio wito wangu. Najua nyie mmepata eneo hapa tayari, mtapaboresha yawezekana, lakini yawezekana wengine wakahama wakaenda sehemu zingine. Huko mnakoenda lazima mfikirie uwepo wa parokia. Kama parokia iliyopo pengine inazidi tayari kilomita 1.5, kwa nini msifikirie kuanzisha kitu kingine? Kinaanza kama kigango, baadaye kuwa parokia. Vinginevyo tunahangaika kweli. Mimi sijui kama tunahangaika hivyo wote. Mimi wakati mwingine unaenda mahali fulani unarudi kule umeshachoka, wala ni kwa sababu ya kufikiri tu tutafanyaje mahali kama huku kupawekea parokia. Lakini ni majuzi tu kulikuwa hakuna watu, na tuliona pengine na gharama ilikuwa ni ya chini, ilikuwa ni kidogo. Wewe uking'ang'ana kwamba kwa hela ulionayo ununue, hutaweza. Shirikisha waumini. Mahali pengine tumeona hata kule nani Padri Makungu amefanya, anaanzisha kigango kwenye familia ya mtu, wakikusanyika pale sasa na wao wanaanza kupanga tununue eneo. Unaona, kuna mapadri tayari nimeshawaeleza, mnaenda kuwa na miaka karibu miwili au mitatu, hamna hajafanya chochote kununua hata eneo, lakini maeneo bado ni makubwa jamani. Hii inakatisha tamaa kabisa. Inaumiza. Na yaongea haya waumini na wao wasikie, ili pengine na wao wanakumbusha kumbusha. Kwa sababu na wao mawazo pengine mtindo ni ule ule, wanaogopa kusema kwamba hapa tuanzishe, kwa sababu wanafikiria wataombwa tu michango. Sasa unafikiri tutawaomba akina nani? Si ni nyie tu. Hata ukiogopa utasubiri gharama ipande, utakuja uombwe tu. Hatuna jinsi. Kwa hiyo nanyi waumini wa hapa sasa mjitahidi eneo hili liwe zuri. Najua hapa msipokuwa waangalifu zinaweza pakawa ndo njia ya maji. Kwa hiyo mjitahidi, kuna kuleka vifusi, kuna kuondoa mawe na kutengeneza mitaro. Sasa ni juu yenu na paroko wenu. Sisi tukiondoka hapa tunasubiri tena mpaka kipaimara. Unaona, tumehangaika kufikiria kwamba pawe parokia na Nundu. Niliona Nundu ulivyohangaika hivyo, nikaona tena kukuhangaisha. Hapana, na wengine iwe zamu yao pia. Kwa sababu ni kazi kweli. Basi mimi nawashukuru sana wana Kangae kwanza kwa kupokea jambo lenyewe. Mahali hapa hata nilikuwa sipaelewi.
Siku moja nasafiri mahali fulani, mmoja akaniambia, "Baba Askofu, Kangaye kule tuna kaeneo pamoja na kuwa ni kadogo, tuanzishe kigango." Nikamwandikia Padri Mapela, tarehe fulani, muda fulani, naenda kusali mahali fulani. Kwa hiyo Padri Mapela, ngoja nikueleze, ilikuwa hivyo. Na aliyeniambia nimemwona hapa hapa anacheza cheza nika. Basi mimi nawatakia kila jema na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.